Sio hivyo tu, tumekwenda kule kusikiliza kero za wananchi kila sehemu, kila vijiji, mguu kwa mguu, kuhakikisha kwamba, na tulitenga siku ya kusikiliza kero kwa mwezi mara mbili. Kesi nyingi zilizokuwa zimezidi za kutelekeza familia, watoto wengi wanatelekezwa. Ukiangalia pale unakuta kuna baba mtu mzima naye alikuwa mtumishi wa jeshi la wananchi, akamuoa mwanamke, alitoa mahari shilingi 15,000, baadaye akalipwa pensheni yake. Alivyolipwa zile pesa, yule mwanamke akawa aendelee kuwa naye na amezaa watoto wanne. Baadaye ni miongoni tu mwa kero natolea mfano. Baadaye ilivyotokea kwamba yule mzee amestaafu, yule mwanamke akaamua kuondoka kwenda kwa babake, akaondoka na milioni 3 ndani, zilizokuwa zimebakia za mwisho mwisho. Baba mtu akamwambia, wewe ulimuoa mwanangu kwa shilingi 15,000 tu. Kwa hiyo hizo milioni 3 zinafidia mahali ambayo ulikuwa umetoa siku za nyuma, zilikuwa mahali ndogo sana. Kwa hiyo yule mzee alikuja kushtaki kwangu na kutaka kwamba asaidiwe ili pesa yake ipatikane, hana haja tena yule mwanamke, anataka watoto wake tu waweze kurudi. Kesi kama hiyo. Kesi nyingine, kuna mwingine anasema tumrudishie mke wake. Anasema vinginevyo naenda kwa rais. Naenda kwa mheshimiwa rais, nyinyi mmeshindwa kunisaidia, mrudishie mke wangu. Mzee yule ameshindwa kukaa na mke wake, mke wake akasema huyu saizi amekwisha, hana nguvu. Tukamwambia kachukue vyombo kae navyo kwanza. Ukishakuwa na vyombo vyako, maana alikuwa anasema hadi vyombo vyake vilichukuliwa. Chukue vyombo urudi navyo. Baada ya hapo huyu mtoto, huyu mke utaenda, tutafanya utaratibu taratibu taratibu kumrudisha. Lakini kiukweli yule mwanamke ameolewa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo yule mzee naye akasema sasa mmeshindwa kunipa mke wangu, naenda kwa rais. Tukamruhusu, tukamwambia nenda, kwa sababu sisi tunachokuambia ni kwamba mwanamke ameolewa na mtu mwingine, wewe uwezo wako ni mdogo. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Huwezi kumrudisha tena. Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo, lakini kwa mkoa ule ni kwamba mpaka hivi sasa tunajenga hospitali kubwa ya kisasa ya rufaa ya mkoa wa Katavi ambayo Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 4.5. Tunaendelea kujenga hospitali kubwa kabisa ya rufaa mkoa wa Katavi. Lakini Mheshimiwa Rais wetu ametuhakikishia kwamba sasa hivi tunaanzisha bucha la nyama pori mkoani Katavi ambalo wakati wote linafunguliwa na wenzetu wa TAWA. Kwa maana yake ni kwamba tutakuwa tunapata nyama, ukitaka nyama ya mamba unaipata Katavi, ukitaka nyama ya boko utaipata Katavi, ukitaka nyama ya nyemela utaipata Katavi, ukitaka nyama ya nyati utaipata Katavi. Kwa maana yake ni kwamba tayari maelekezo yalishatoka kwamba lazima tuwe na bucha la nyama za porini. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Rais wetu akaamuru kwamba ijengwe hoteli kubwa na TANAPA, na taratibu za ujenzi wa hoteli kubwa ya kisasa kabisa, utaratibu unaendelea kujenga hoteli kubwa ya kisasa pale TANAPA mkoani Katavi. Lakini mkoa wa Katavi una miradi mbalimbali. Sasa hivi tunafunga taa za barabarani ambazo zaidi ya kilomita 10. Maana yake Katavi inaenda kuwa Vancouver. Vancouver ni mji mkubwa sana huko Canada. Maana yake ni kwamba tunaenda kujenga Katavi. Ukiingia unakutana na barabara nzuri kabisa za lami, unakutana na taa nzuri kabisa ambazo zimewekwa na urembo wa kutosha, lakini ukipambwa na wanyama mbalimbali ambao wako mkoani Katavi. Mfano boko mwenye akili, unakutana na sokwe waliofanana na sisi kwa zaidi ya 90%. Lakini unaenda kukutana na mamba wakubwa, unaenda kukutana na nyati wakubwa, unakwenda kukutana na twiga weupe ambao katika nchi hii au pengine hata Afrika sidhani kama kuna sehemu kuna twiga weupe, wapo Katavi National Park. Lakini pia maana yake ni kwamba hawa wanyama wote watabandikwa kwenye zile, watakuwa wanatokea na kutoka kwenye zile taa zile ambazo zitafungwa mji mzima wa Katavi.
Boko wenye akili kivipi?
Boko wenye akili kwa sababu ukitenga sehemu kama kama sehemu hakuna maji, wao wanafata sehemu yenye maji na wanaishi vizuri kabisa, na hivyo ndo wamefanya hata pale mjini. Kwa hiyo wametoka huko, wameona huko kuna sehemu maji yamekosekana, wamekuja kukaa pale mjini. Kwa hata Mheshimiwa Rais ametuagiza tuwahamishe wale boko. Hivi tuko sasa hivi mbioni kuwahamisha boko, kuwatoa kwenye bwawa la Milala kuwapeleka Katavi National Park, ambao zaidi ya boko 105. Tutawaondoa kwenye bwawa la Milala na kuwapeleka Katavi National Park. Na boko huwezi kuwachanganya na wale boko waliomo mle ndani, watapigana kupita kiasi, kwa sababu watakuwa wanaulizana, wewe ulikuwa mjini, Na wewe ulikuwa mjini na wewe uko kijijini. Nyinyi mlikuwa mjini, rudini mjini kwenu. Na wale boko wako mjini kabisa. Kwa nini sokwe walifanana na sisi? Ni sokwe wakubwa Tanzania hii wako huko Katavi. Kwa hiyo hakuna tena maeneo mengine ukikutana na boko na hawa wanyama nini sokwe. Sokwe wakubwa wapo kule. Kwa hiyo kwa sasa hivi manake iko miradi mikubwa ya kiuchumi ambayo tunaendelea kuitekeleza. Ningependa nihitaje michache.